Kwangu watu wa online, mi naitwa Pastor Amos Karanja wa Njoroge ambaye ameokolewa na Bwana. Nataka tufungue pale. Natumai tumefika pale. Matendo ya Mitume chapter number 3. Tutaanza verse 1 na kuendelea. Na nataka nianze kuguza pale. Siku moja Petro na Yohana walikuwa wanapanda kwenda hekaluni kusali, yapata saa 9 alasiri. Basi palikuwa na mtu mmoja aliyekuwa kiwete tangu kuzaliwa, alichukuliwa na kuwekwa kwenye lango la hekalu liitwalo Nzuri, kisha kila siku ili aombe msaada kwa watu wanaoingia hekaluni. Tuombe. Baba wetu wa mbinguni, kupitia kwa jina la Kristo Yesu mwanao ambaye ni Mwokozi wetu, twanyenyekea chini ya miguu yako Bwana kukuabudu na kukutukuza, maana umetupa nafasi ya kuja kulisikia neno lako. Nena nasi Mungu wetu, tuko tayari. Tumeketi chini ya miguu yako ili tusikize sauti yako. Tumia kinywa changu kunena na watu wako, kubadilisha maisha yao, kuwainua viwango vipya kwa utukufu wa jina lako. Jinani mwake Kristo Bwana tumeomba tukiamini. Nimesikia amen. Bwana Yesu atukuzwe. Na tuchangamke, tuchangamke watu wa Mungu. Ni siku ya furaha, ni siku ya kumshukuru Mungu kwa sababu tunaendelea kujifunza kitabu cha Matendo ya Mitume, kitabu ambacho tulisema ni cha msaada sana kwa maisha ya Mkristo, kitabu cha kipekee. Wakati tutakapokuwa tukimaliza hiki kitabu, hautabaki jinsi ulivyo tena. Na ninaamini hivyo. Mimi sitabaki jinsi nilivyo tena, nimeamini hivyo. Sijui wewe umeamini namna gani. Last Sunday tulisema sisi ni wa theolojia. Bado unaona mtheolojia mwenzako eh? Kama kuna mtheolojia alikuwa ameketi karibu na wewe last Sunday na umuoni leo, baada ya ibada enda umtafute kabisa, kwa sababu hatufai kukosa hili darasa la theolojia letu, si ndio? Hatufai kukosa kwa hili darasa. Hili ni darasa la kipekee, darasa la baraka ambalo hatulipi school fees. Hili ni darasa ambalo hatulipi school fees, ni darasa nzuri. Tumesikia maandiko yakitaja ya kwamba hapa kuna mtu ambaye alikuwa kiwete. Bible imemwita kiwete, hata haikutumia lugha nzuri, imetumia tu hiyo lugha direct ya kwamba huyu mtu alikuwa kiwete. Na huyu kiwete alikuwa anawekwa pale aombe msaada kwa watu ambao wanaingia kwa hekalu kila siku, na watu wa familia yake ndio walimleta pale. Na ninaweza soma sasa kuanzia verse 3 usikie huyu mtu jinsi alivyofanya. Huyu mtu alipomwona Petro na Yohana wakikaribia kuingia hekaluni, akawaomba wampe msaada. Verse 4. Wakamkazia macho, kisha Petro akamwambia, tutazame sisi. Hivyo yule mtu akawatazama akitazamia kupata kitu kutoka kwao. Sasa tusikie verse 6. Na katika verse 6 nataka tu demonstrate kitu kidogo. Ndipo Petro akamwambia, sina fedha wala dhahabu, lakini nilicho nacho ndicho nikupacho. Akamshika yule mtu kwa mkono wa kuume akamuinua, mara nyayo zake na vifundo vya miguu yake vikapata nguvu. Akaruka juu na kusimama, akaanza kutembea. Kisha akaingia hekaluni pamoja na Petro na Yohana, huku akitembea na kurukaruka na kumsifu Mungu. Watu wote walipomuona akitembea na kumsifu Mungu, wakamtambua kuwa ni yule mtu aliyeketi nje ya hekalu penye lango liitwalo Nzuri, akiomba msaada Nao wakajawa na mshangao, wakastajabu juu ya yale yaliyomtukia. Bwana Yesu atukuzwe. Bwana Yesu atukuzwe. Naomba kijana mmoja akuje tu mbio, anisaidie kidogo hapa. Shadi, karibia tu. Please, please, please. Tumpigie makofi. Naomba uchukue hiyo glass. Chukua tu hiyo glass na ukuje nayo, ukuje usimame hapa. Haya, nini hiyo iko nayo? Haya, sikusikii. Haya, nataka muniambie Wakristo, nataka muniambie hii glass ya Shadi, huyu anaitwa Shadi. Hii glass ya Shadi ni nini chenye kitatoka ndani? Sasa haya, Shadi, njoo upite hivi. Haya, njoo rudi tena pande hii. Haya. Haya, nini huyu mtu ana mess? Nini kinatoka kwa hii glass yake? Haya. Enda uimwage yote urudi na glass bure. Apigiwe makofi anapofanya hii kazi yake. Leo atatufanyia kazi. Na ufanye bio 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 bio, urudi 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 urudi. Haya, good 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 good. Haya, amerudi. Nataka nyinyi ndio wenye kuamua, si ndio? Haya, nataka upite tu. Haya, muniambie nini inatoka kwa glasi yake? Hebu rudi rudi tuone kama nini inatoka kwa hiyo glasi yake. Haya, weka hapo na upigiwe makofi, rudi uketi. Thank you, thank you, thank you, thank you. Kile kilitoka kwa glass kilikuwa nini? Kwa sababu ni nini ilikuwa imebebwa na hiyo glass? Na safari ya pili nini ilitoka kwa hiyo glass? Kwa sababu ni nini ilikuwa imebebwa na hiyo glass? Petro, namsikia Petro hapa akiambia huyu mtu ambaye anaomba pesa. Yeye anaomba pesa zitoke kwa mikono ya Petro na ya Yohana. Lakini kwa ukweli wa mambo, katika mifuko ya Petro na mifuko ya Yohana hakukuwa na pesa. Kile kilichokuwa ndani ya Petro ndio kilitoka. Petro alimwambia kile chenye kimejaa kwangu, kile chenye niko nacho, hiyo ndio nitaachilia. Kile ambacho hauna huwezi waachilia kwa sababu uko empty. Kama hauna roho wa Mungu, wewe utakuwa unaachilia hewa empty. Bwana Yesu atukuzwe. Kama wewe hauna Mungu, ni shetani amejaa ndani yako, utakuwa ukiachilia shetani. Last year kuna kitu niliwaambia, ukisikia mtu anaitana tuumbwa, anaitana kagui kagui kagui, anaitana gui eno gui eno, ni togui tumejaa, ni kutoka kanatoka kamoja kamoja, kagui ndio kamejaa ndio kanato. Ukisikia mtu anatukanana, na nikawaambia the other time, na tukaimba hiyo wimbo na tutaimba saa hizi, dereba nĩ igĩrĩ Ngai na ngoma na mwĩrĩ ũthiaga kũringana na ũrĩa ũraterebwo nĩ ũrĩa ũrĩ thĩiniĩ, wona mũndũ akĩrumana, wona ngĩruta wĩira, wona ngĩhoya ngarĩra, ndereba nĩ igĩrĩ Ngai na ngoma na mwĩrĩ ũthiaga kũringana na ũrĩa ũraterebwo nĩ ũrĩa ũrĩ thĩiniĩ. Yule ambaye amejaa ndani yako, huyo ndio tutakuwa tukiona unaachilia kamoja kamo. Usishangae kukuta watu wakifanya vituko center, kwa sababu ni kile ambacho walikuwa wamejaa nacho kimekaa mpaka ni kama kabomu, ni kama kale kabanuni kanaendelea kupata tu pressure, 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 unasikia twa kanatoa kitu yenye iko ndani. Bwana Yesu atukuzwe. Niliwahi ona kitambo kule kwetu Rorigi, mama moja akitusi mtoto na alimtusi, na alimtusi sana. Mpaka nikajiuliza, Na mtoto mwenyewe hajui chenye anaambiwa, lakini huyu mama alitoa matamshi mazito na machafu. Na huyo mama tunapoongea sasa alikufa zaidi ya miaka 5 imepita, hayuko hai. Lakini kile ambacho huyo mama alikuwa amejaa ndani ya moyo wake nilikisikia na masikio akitoa. Hata ukiona watu kwa TV wanatukanana, wachana nao, ni kile chenye kiko ndani yao wanatoa. Niliwaambia mjihadhari sana wakati wa kampeni ukifika. Hata wewe mwenye unasema hutawahi piga kura, siku hiyo utaulizanga siku ya uchaguzi itafika lini, kwa sababu marori zikianza kuzunguka hivi zitawafeed na ziwafeed na ziwafeed. Sasa utakuwa umejaa. Kama ni ODM umejaa ODM, na ukisikia mtu wa TNA utamshika hivi mpaka unamuinua juu, kwa sababu ile ODM imejaa ndani yako, imejaa ni mingi. Utakuwa unaona mtu wa UDA unasikia hapana, na wewe ni wa ODM. Although saa hii ni moja, siku hiyo sijui ama zitakuwa moja. Utakuwa unasikia kabisa. Niliwahi ona mzee mmoja akigonga TV akagongesha chini 2022 kwa sababu bibi yake amepiga makofi kuona watu wa UDA mahali walikuwa, akasema hii ati na mzee alikuwa wa ODM. Mzee alikasirika akashika TV akasema ino hii hamutaona tena kwa hii nyumba. Akaifuja fuja. Sababu ilikuwa ni nini? ODM ilikuwa imemjaa. Naye mama alipiga makofi kwa nini? Kwa sababu UDA ilikuwa imemjaa. Sasa kile ambacho ninajaribu kudemonstrate siku ya leo ni ya kwamba Petro alikuwa amejaa Roho wa Mungu. Na tulisema wakati Roho wa Mungu anakuingia, you have the power. The first day tuliongea juu ya the Holy Spirit, tuliambiwa na Yesu Kristo, wakati Holy Spirit atakuingia utapokea nguvu. You will have that power. Na huyu Petro alikuwa amejaa that power. Alikuwa anauliza, nitaiachilia nini? Hii power dilimire, nasikia imejaa, nitaiachilia wapi? Nitaachilia saa ngapi? Na akakuta huyu mtu ambaye alikuwa amelemaa. Na wakati Roho wa Mungu amejaa ndani yako, it doesn't matter the situation. Huyu mtu Bible inasema, wacha turudie kuanzia verse 1, alafu ndio tuendelee mbio mbio tusonge na huko mbele. Siku moja Petro na Yohana walikuwa wanapanda kwenda hekaluni kusali, yapata saa 9 alasiri. Basi palikuwa na mtu mmoja aliyekuwa, sikiza verse 2, sikiza verse 2. Basi palikuwa na mtu mmoja aliyekuwa kiwete tangu kuzaliwa. Huyu mtu hakuwa amepata accident, alizaliwa tu na ukiwete wake, na alikuwa kiwete. Na kama ni permanent, hiyo inaitwa kwa lugha ya madaktari ni permanent injury. Hiyo si ya kusema ati ni ya siku mbili ipone. Unajua kama ulipata accident na una limp, daktari anakuambianga na inaenda ikipona na inaenda ikipona, tupatie another 6 months itakuwa imeheal. Lakini ya huyu si ya kupewa na daktari ati muda itapona. Mnanielewa eh? Halo halo, unajua naona watu wananiangalia ninashindwa kama tuko pamoja. Tuko pamoja watu wa Mungu. Kama wewe uko na Bible soma verse 2 uone. Hii injury ya huyu mtu, na si injury tu, ni ukiwete. Ni permanent damage. Alikuwa damaged tangu huko kwa tumbo ya mama yake. Sasa alizaliwa akiwa kiwete na hawezi badilika, yeye ni kiwete na ni kiwete. Lakini the Holy Spirit ambaye yuko ndani ya Peter ama Petro hatambui ati permanent damage. Halo halo. Petro kwa sababu ako na Holy Spirit, tulisikia kwa chapter number 1 ya the book of Acts ya kwamba wakati Holy Spirit atakuingia, you will receive that power, na that power haitambui, na utaiachilia mahali popote pale. Sasa Petro akaona mahali pake pa kuachilia hii power ni hapa kwa gate ya hekalu. Kuna watu ambao huwa wanasema power huwa inashuka wakati ambapo tumeworship, tumeworship, tumeworship. Kuna mtu ambaye huwa anaishi akiwa katika presence ya Mungu ever. Hata kama ni saa 8 ya usiku akiamka, he still have the power. Hata kama ni asubuhi saa zile ameamka, he still have the power. Hata kama ako nyumbani, he still have the power. Hata kama ni kwa barabara, he still have the power. Hebu uliza mwingine, power yako huwa inakuja saa ngapi?
Ama wewe huwa unadumu nayo tu? Tangu Holy Spirit aliingia ndani yako, power yako ni ya masaa ngapi? Mnanielewa eh? Ya Petro hata hakungojea afike kwa hekalu aanze kuomba, ilianzia pale kwa gate. Akakuta kiwete pale. Na Bible inasema watu wote ambao waliingia kwa hekalu walikuta huyo mtu na akawaomba saidia 10, saidia 10, saidia 10, na wakampea 10, na wengine wakampea 20, na wengine wakamchekelea, na wengine hawakumsaidia. Lakini wakati Petro alifika kuingiza mikono mifuko, hakukuta kuna kitu. Petro akanena maneno haya, wacha turudie verse 6. Ndipo Petro akamwambia, sina fedha wala dhahabu, lakini nilicho nacho ndicho nikupacho. Kwa jina la Yesu Kristo wa Nazareti, tembea. Bwana Yesu atukuzwe. Kile ambacho Petro alikuwa nacho ni jina la Yesu Kristo wa Nazareti. Ni Holy Spirit na jina la Yesu Kristo wa Nazareti zilikuwa zimemjaa Petro, na hiyo ndio aliachilia. Kuna mtu akasema hivi, huwezi mjua mtu vizuri, utamjua ile time utaenda wrong side yake. Kanyaga tu mtu na umkanyaga na ile kiatu ya boot, ndio utamjua. Hata yule mwenye huwa anakuaga na ushuhuda tamu mzuri sana, that time anageuka na anakuwa mnyama. Ile mashetani utaitwa na madevo na all that, hutaamini ni yule ambaye huwa anatoa ushuhuda na unasikia kweli umebarikiwa na ushuhuda wake. Tutoke pale. Leo nawaambia tutaenda mbio mbio. Ati wakati huyu mtu alipokea uponyaji, alikimbia mbele ya kina Petro na kukimbia kwa hekalu ndani. Twende mstari, tulikuwa mstari wa 6, twende mstari wa 7. Petro akamshika yule mtu kwa mkono na mkono wa kuume na kumuinua, mara nyayo zake na vifungo vya miguu yake vikapata nguvu. Akaruka juu na kusimama, akaanza kutembea. Kisha akaingia hekaluni pamoja na Petro na Yohana, huku akitembea na kurukaruka na kumsifu Mungu. Watu wote walipomuona akitembea na kumsifu Mungu, wakamtambua kuwa ni yule mtu aliyekuwa akiketi nje ya hekalu penye lango liitwalo Nzuri, akiomba msaada. Nao wakajawa na mshangao, wakastaajabu juu yaliyomtukia. Wakati huyu mtu amepona, ati aliruka juu akakimbia kwa hekalu. Na Bible, ukisoma Biblia ya Kiingereza, wacha hii ya Kiswahili, Biblia ya Kiingereza nilikuwa ninasoma, ilikuwa inasema hivi, ibada ambayo ilikuwa inaendelea kwa hiyo hekalu ilikuwa ni ibada ya maombi. Ilikuwa ni ibada, prayer service. Ilikuwa ni service ya maombi ya maombi. Na ilikuwa ikihappen kila siku saa 9 mchana. Na watu walikuwa wanakuja huko, kila mtu anaomba, anaomba. Lakini huyu mtu wakati aliingia na mbele ya kina Petro na Yohana, hakukumbuka leo ni ibada ya maombi. Yeye alienda akirukaruka. Anarukaruka akisema, hey! Ati na anasifu Mungu. Yeye alianza chorus yake na watu ni kuomba wanaomba. Hata yeye hata hakusikiliza nyinyi mnasema nini, kwa sababu he was so excited. Alikuwa na furaha yenye si ya kawaida. Huyu mtu akawa ameponywa. Na wakati watu walistaajabu, ukianza sasa mstari wa 11 na kuendelea, utaona Petro alianza kuwaelezea. Akasema, huyu mtu nimemponya kweli na nimetumia jina la Yesu Kristo wa Nazareti mwenye nyinyi mlimuua. Ati mpaka Archbishop wa that time alikuwa kwenye ibada akiwa ameketi pale, akauliza Petro, kwani ni jina gani hii unatumia yenye sisi hatutumiangi? Hii yenye iko na nguvu hivi? Petro akaanza kuelezea na alielezea kwa mapana na marefu. Ninataka utachukua nafasi yako, muda wako vizuri, usome chapter 3 yote ya the book of Acts. Usikie vile Petro alielezea na akasema, akaanza kuambia akina bishop na viongozi wa kidini kwa sababu walikuwa pale. Akasema yule Yesu ambaye alihubiri, alifunza, alifanya miujiza na nyinyi mkafanya mpango akufe, na akakufa na akafufuka.
Huyo ndio tumekurudi kuhubiri juu yake. Bwana Yesu atukuzwe. Na Petro akaendelesha mahubiri, na Bible inasema wale watu waliokoka that day walikuwa wengi sana. Kuanzia verse 12 mpaka verse 26 utaona vile Petro alihubiri. Tuachane na chapter 3 to look at chapter 4. Muone kile ambacho huwa kinawakuta watu wa Mungu. Bwana Yesu atukuzwe. Na waombea sana hapa kanisa hili tuwe na mapasta wengi. Lakini pia ninawaombea nyinyi ambao mtakuja kukua mapasta muwe na moyo mkubwa. Kwa sababu kuingia kwa upasta ni kama kuchokoza shetani na kusema nimeingia pale, mimi ndio nitakuwa napigana na mapepo, mimi ndio nitakuwa napigana na wewe shetani. Naye shetani atakuonyesha anakuanga na pembe. Wakati ambapo Petro alichokoza shetani, hautaendelea kutesa huyu mtu na kuendelea kumfanya kiwete siku zote. Naye shetani akajua na wewe ndukahunjia gũkũ rĩngĩ. Halo halo. Wakati ambapo wewe ni mtumishi wa Mungu na umeingia sehemu fulani na umesema sasa hapa nimekuja kuoccupy na kumiliki na kutangaza injili ya Yesu, hapo vita unaanzana naye hapo hapo. Na mpaka wale ambao unaitanga ni marafiki zako watakugeuka. Mpaka wale ambao unaitanga ati ni waombezi wenzako watakugeuka. Hapa wale ambao walikuwa ni waombezi pamoja na Petro, kwa sababu tumesikia wakati Petro aliingia aliwakuta akina wachungaji wale, viongozi wa kidini, wazee wa kanisa, mashemanzi na deacons ambao walikuwa pale, ati ni Wakristo wenzake, ati ni waombezi wenzake, lakini hao ndio waligeuka Petro na Yohana. Hebu tusikie kuanzia chapter 4 kuanzia verse 1. Tukimbie pale tuendelee. Wakati Petro na Yohana walipokuwa wakisema na watu, makuhani, mkuu wa walinzi wa hekalu na Wasadukayo wakawajia, huku wakiwa wamekasirika sana, kwa sababu mitume walikuwa wanafundisha watu na kuhubiri kwamba kuna ufufuo wa wafu ndani ya Yesu. Sikiliza, wamekasirika juu kunahubiriwa, na usikie ni makuhani. Makuhani si ni mapriest, ni mapasta. Halo halo. Na wanakasirika juu Petro na Yohana wanahubiri. Mpaka wale wenye unafikirianga ndio wanaweza kukuambia ati ndio hii shoulder, kuja ulilie hapa. Hawa ndio walikugeuka. Hawa ndio watakugeuka wakati utakuwa mchungaji. Johnny, nakuombea sana ukuwe pastor, na ninakuombea ukuwe na moyo mkubwa. Halo halo. Nani hii kanisa anatamaniki kukua pastor one day? Ah, good. Mama Masi, nakuombea ukuwe pastor na ukuwe na moyo mkubwa. Tupigie Mama Masi makofi mazuri. Na tumuombee awe na moyo mkubwa. Hata ukikuta wamesimama kwa geti yako na mapanga wanakwambia ukane Yesu ama shingo iende kando. Kuwa na moyo mkubwa. Now, ati wale ambao ni viongozi wa kidini ndio walikuja na hasira sana na kusema, kwa nini unasema kuna, mnahubiri na kusema kuna ufufuko ndani ya Yesu? Verse 3, wakawakamata Petro na Yohana na kuwatia gerezani mpaka kesho yake, kwa kuwa ilikuwa jioni. Just imagine. Petro na Yohana kwa chapter number 3 wametoka kuponya kiwete ambaye hajawahi tembea. Badala hawa watu wafurahi na waseme hawa watu wanafanya kazi mzuri, wanatuponyea watu wenye hata daktari alishindwa, hata wanasayansi walishindwa, lakini hawa watu wameponya mtu na akasimama na akarukaruka na tukawitness sisi wote. Lakini katika chapter number 4 Petro na Yohana wakawekwa kwa gereza. Unasikia hiyo kesha jama ilisonga mpaka ikafika jioni. Waliingia hekaluni saa 9, lakini imesonga mpaka imefika jioni, wakakamatwa na wakawekwa ndani. Sikiliza verse 3, verse 4. Lakini wengi waliosikia lile neno waliamini, idadi yao ilikuwa yapata wanaume 5,000. Bwana Yesu atukuzwe.
Na niliwaambia wakati ambapo unahesabu hata kwa hili kanisa, hesabu uone wanaume ni wangapi versus ladies. Na tunasikia wale wanaume waliokoka that day wakihesabiwa wanaume peke yao walikuwa ni 5000. Despite ya kwamba Petro amehubiri na baadaye akakuja kuwekwa mashagera inaitagwa aje? Pingu. Akakuja kuwekwa pingu na Yohana akawekwa pingu na wakapelekwa gerezani. Lakini wale watu walisema that day, mimi kuanzia leo nitaamini Yesu Kristo na nitafuata hawa watu. Walikuwa wanaume 1000. Kama wanaume walikuwa 5,000, wakina mama walikuwa ngapi hapo? Si 10, labda 15. Halo halo, wakina mama 15,000 na wanaume 5,000. Na watoto walikuwa wangapi? Nataka ufanye hesabu zako, simple calculation. Halo halo. Haya, watu 5,000 wameokoka na Petro ameenda kwa jela. Kesho yake viongozi wa Kiyahudi, wazee, walimu wa sheria wakakusanyika Yerusalemu. Walikuwepo kuhani mkuu Anasi. Yule mwenye alikuwa ni kuhani mkuu that time, archbishop that time alikuwa anaitwa Anasi. Kayafa, Yohana Iskanda na wengi wa jamaa ya makuhani wakuu. Baada ya kuwasimamisha Petro na Yohana katikati yao, wakawauliza, ni kwa uwezo gani au kwa jina la nani mnafanya jambo hili? Verse 8. Petro akiwa amejaa Roho Mtakatifu akajibu, enyi watawala na wazee wa watu, kama leo tukihojiwa kwa habari ya mambo mema yaliyotendewa yule kiwete na kuulizwa jinsi alivyoponywa, ili ijulikane kwenu nyote na kwa watu wote wa Israeli kwamba ni kwa jina la Yesu Kristo wa Nazareti, ambaye ninyi mlimsulubisha, lakini Mungu akamfufua kutoka kwa wafu. Na kwa jina hilo mtu huyu anasimama mbele yenu akiwa mzima kabisa. Unasikia, Petro alikuwa amejaa the Holy Spirit. Na nawaombea ya kwamba huyo Holy Spirit ambaye tulimpokea kuanzia 3 weeks ago aendelee kuwajaza zaidi, kama vile Petro alikuwa na jasiri licha ya kwamba wale watu wote wamesimama pale, mpaka Archbishop na mkwajo wake, na anasema jaribu, jaribu uende kinyume, wewe tunakuweka discipline, wewe tutakusimamisha, hautarudi kuhubiri. Ni kwa jina la nani umepewa ruhusa uendelee kufanya fanya hii maneno unafanya fanya hapa? Lakini Petro kwa ujasiri aliyokuwa nao, ambao umetokana na ile power ambayo imejaa ndani yake ya Holy Spirit, Petro hakuogopa. Petro akasema, ni kwa jina la Yesu Kristo wa Nazareti, ambaye nyinyi viongozi nyinyi, mpaka wewe Archbishop na unashika mkwaju hapa, nyinyi ndio mlimsulubisha. Halo halo. Lakini Mungu hakumwachilia. Ninyi mlimuua na Mungu akamfufua. Huyo ndiye tunataja jina lake, kila mtu anaamka. Tunataja jina lake, viwete wanapata miguu. Tunataja jina lake, wafu wanafufuka. Tunataja jina lake, wagonjwa wanapona. Tunataja jina lake, waliofinyiliwa wanaachiliwa, mpaka mateka wanakuwa huru. Bwana Yesu atukuzwe. Petro alikuwa na ujasiri mwingi. Wale watu wote ambao nimekutajia pale walikuwa pale mbele ya makuhani, mpaka mbele ya archbishop, mpaka mbele ya wazee, mpaka mbele ya captain ambaye alisimamia hekalu, mpaka mbele ya Masadusi ama Masadukayo. Petro alikuwa na ujasiri na hakuogopa, akasema kile ambacho alistahili kusema that day. Hey. Tuendelee katika verse hiyo, verse 11.
Petro anawarudishia maneno ambayo yalikuwa yamenenwa katika Old Testament ya kwamba lile jiwe ambalo waashi walilikataa, mafundi walilikataa, hilo ndilo limefanyika jiwe kuu la pembeni. Nataka turudishe mawazo yetu nyuma. Last Sunday nikiwaguzia ya kwamba Yesu Kristo alikuwa amesema Petro ni jiwe, na juu yako wewe jiwe nitalijenga kanisa langu. Bwana Yesu atukuzwe. Naye Petro mwenyewe hapa anawaonyesha kitu kingine tofauti. Anawaambia lile jiwe nyinyi wajengaji ama the masons ama wale wanajenga na mawe walilikataa, waashi kwa Kiswahili, ndio jiwe kuu la pembeni, la pale kwa kona. Hilo ndilo jiwe la kona. Kumaanisha Petro anajiweka kando, anakumbuka Yesu alisema yeye ndiye jiwe, lakini yeye sio jiwe la